Mngezingatia taarifa zenu zisingekuwa na kasoro, lakini kwa sababu mmejifanya wajanja, mnapewa maelekezo taarifa zitoke namna gani, mnakuja na taarifa mnazotaka wenyewe. Sasa nasema maelekezo yangu ni kwamba taarifa zote zitakazoletwa hapa ziwe na fomati ambayo kamishna aliwaletea, ili tuweze kujua nini hasa tunachoweza kusaidia katika kutoa ushauri. Ukileta taarifa unavyotaka wewe iwe, manake hautakuwa na namna ya kusaidiwa. Kwa hiyo nianze na hilo ambalo nataka sana mlizingatie katika swala zima la utoaji taarifa, na kwa sababu watu wa manispaa kwa kiasi kidogo wameweza kuzingatia utoaji wa taarifa, lakini wao wana changamoto ambayo nitaka nizungumze kabla hawajaondoka mkurugenzi pamoja na meya wake kwa ajili ya kwenda kwenye mkutano wao. Mheshimiwa Mkurugenzi, nimekuita kwa jambo moja ya kwamba sekta ya ardhi ni idara sawasawa na idara zingine, lakini idara hii pia iko chini ya usimamizi wako kwa maana ya halmashauri, ikiwa inaongozwa na baraza la madiwani. Sekta ya ardhi kwa mkoa wa Tabora hii nimekuja ni mara yangu ya tatu kama sio ya nne toka nimeingia kwenye wizara hii, na bahati nzuri namshukuru Mheshimiwa Rais bado ameendelea kuniamini katika sekta hii. Nilikuja hapa nikazungukia ofisi za idara, nikazungukia kwenye masijara zao na namna wanavyotunza kumbukumbu. Nilikuta mafaili yako kwenye maeneo tofauti tofauti kulingana na uhalisia jinsi yalivyokuwa yamekaa. Sasa kwa staili hiyo hatuwezi kuona kwamba, yani hatuwezi kutenda haki katika swala zima la migogoro iliyoko hapa kwenye sekta ya ardhi. Ukienda unatafuta faili hulioni mahali lilipo, ukienda unawatafuta watumishi wako wamebanana katika vyumba ambavyo hawezi kufanya kazi kwa uhuru zaidi. Na hapa ndipo penye changamoto kubwa ambapo hata wananchi wake hawalipi kodi, hawachukui hati zao, wamepimiwa, hawataki kutekeleza kile ambacho wanastahili kufanya. Lakini taarifa tulizozipata na malalamiko na konseni ya wabunge, wakawa wanazungumzia ya kwamba watu wao hawapewi, hawamilikishwi maeneo na hawapimiwi. Kuja mpaka kwako, si tunapata ule muda wa kudai. Natoa swali lako na kuuliza, unajibu, alafu mtu unasema huwezi kulipa. Manake nini? Tukunyang'anye ardhi? Tunani mali yako? Au unataka tufanye nini? Kwa sababu lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha tunawawezesha wananchi, tunawawezesha kwa kuwapimia, kuwamilikisha na kuwapa hati ili awe na usalama wa miliki yake. Lakini mtu kama huyu hataki kulipa makusudi tu. Sasa lengo anataka serikali ifanye nini? Kama changamoto ni kwenye umiliki, alafu na namna ambavyo mtu anashindwa kulipa ankara, tulisharidhia. Unadaiwa 300,000, basi lipa kidogo kidogo ndani ya mwaka wa fedha utaweza kumaliza deni lako. Ukiliacha likienda mwaka mwingine wa fedha, maanake utalipa na riba itaongezeka. Kwa hiyo wewe ingia makubaliano, lipa kidogo kidogo, ili walau deni lako liweze kuisha. Ankara wamekuletea kulipa utaki, tena utaki tu makusudi. Sasa mimi naelekeza mkurugenzi, tumia watu wako hawa, nendeni tena fanyeni vikao katika maeneo yenu ili watu walipe, na tutatoa muda kisheria sasa, kwa sababu kama tumekufuata alafu hujaweza, nimekupa ilani siku 14 zimepita hujalipa, tumekupeleka kwenye baraza hujalipa, unataka tukufanye nini? Baraza limeshatoa maamuzi, badala ya kutekeleza maamuzi ya baraza tumekuja kwako tukubembeleze tena, utalipaje hili deni? Ingia basi makubaliano kulipa kidogo kidogo, naye hutaki. Unataka serikali ifanye nini? Maanake kuna vitu ambavyo lazima tukubaliane katika kiutendaji. Sisi ni wizara, wewe ni mkurugenzi, ndio mwenye mamlaka za upangaji, kwa maana ya sheria mipango miji iko mnaisimamia. Sasa tusipofanya kazi ya uwajibikaji kama timu, maanake tutakuwa na wananchi ambao wanamiliki mali ambazo haziwezi kuwaletea faida yoyote, kwa sababu hawezi kuitumia kwa shughuli za kimaendeleo. Hawezi akasema ataenda kukopa benki, hawezi akaweka dhamana, hawezi akafanya jambo lingine. Lakini uzuri pia Ilishazinduliwa na waziri na ni utekelezaji sasa unafanyika. Sasa tunatekelezaje master plan hiyo kama watu wetu wanakuwa na kiburi tu cha kutaka kutolipa, kutotii sheria kimakusudi? Sasa hilo Mstahiki Meya yuko hapa, tumeambiwa kuna mambo ya kisiasa ya kushawishiana huko. Sasa siasa hazina nafasi katika swala zima la kujenga taifa, swala zima la kuleta maendeleo kwenye maeneo yetu. Kwenye swala la hati nilizungumzia kwa halmashauri zote, maelekezo ya wizara. Ninyi nyote mmesomea masuala ya uandaji wa hati, hakuna asiyejua. Uwe ni mthamini, uwe sijui ni mpima, uwe ni afisa mipango miji, wote mmesomea. Lakini kwa mujibu wa sheria, mwenye mamlaka ya uidhinishaji ni mmoja, ni huyo afisa ardhi mteule ndo anayeidhinisha hayo mambo na kwenda mbele. Sasa kinachotakiwa hapo ni kuwekeana malengo, kila mmoja aandae hati ngapi kwa siku au kwa wiki au kwa mwezi. Na maelekezo yangu ni kila halmashauri si chini ya hati 100 kwa mwezi. Kwa mwaka mzima Nzega DC imetoa hati 3 mwaka mzima. Hiyo ni halmashauri au kitu gani? Utamwezesha mwananchi kwa staili hiyo? Hati 3 mwaka mzima, mnafanya kitu gani? Halmashauri ya Urambo ya Sikonge hati 7 mwaka mzima. Kaliua hati 16 mwaka mzima. Yaani kitu haki. Uyui 18, Nzega mji 28, Nzega mji na tuliwapa na pesa pamoja na Nzega TC tuliwapa pesa za upimaji, mmezigawa.
Kuitisha mikutano. Mara nyingi tunashirikiana na wakurugenzi, wanatupa ukumbi, tunapitisha gari la kusema kwamba ofisi ya ardhi mkoa, kamishna wa ardhi kwa kushirikiana na mkurugenzi watasikiliza migogoro na malalamiko. Kwa hiyo tunafanya hii mikutano. Tumefanya hii mikutano kwa halmashauri ya Igunga, Nzega, Urambo, Sikonge na Tabora, ni utaratibu wa kawaida. Ukirejea jedwali namba 23, lakini pia migogoro ya ardhi tumeshughulikia migogoro ya ardhi kwa kupitia zoezi la Kumbuka kwa Waziri ambalo tulifanya mwisho wa mwaka wa fedha 2020 2021. Kwa takwimu tulizonazo katika Kumbuka kwa Waziri tulipokea malalamiko jumla ya malalamiko 211, ambayo kati ya haya malalamiko 8 yalikuwa ya mipaka, malalamiko 80 yalikuwa ya fidia, malalamiko 5 yalikuwa ya matumizi, malalamiko 66 yalikuwa ya uvamizi na malalamiko 52 yalikuwa ni ya umiliki. Lakini kwa mkoa wa Tabora, Mheshimiwa Naibu Waziri, migogoro mingi ni ya fidia. Kulikuwa na shida muda fulani, halmashauri nyingi zilikuwa zinachukua maeneo bila kulipa fidia. Kwa hiyo sasa hivi unakuta kwamba baadhi ya viwanja vimeshamilikishwa kwa watu wengine, lakini wananchi hao wanakuja kudai fidia. Kwa hiyo migogoro hiyo tunaishughulikia kwa maana ya kwamba kwa yale maeneo ambayo bado hayajaendelezwa tunazitaka hizo taasisi kurudisha hayo maeneo kwa wananchi. Lakini kwa halmashauri, kwa maeneo ambayo tayari yameshaendelezwa, tunatafuta viwanja mbadala kwa ajili ya kuwapa. Tumefanya hivyo kwa manispaa ya Tabora, eneo la Isukamahela nadhani tulipima viwanja kwa ajili ya kutoa viwanja mbadala. Japo changamoto pia inakuja, mwananchi akishapewa kiwanja mbadala, mfano unamtoa Malawi unampeleka huko barabara Sikonge, wanakuwa na changamoto, lakini tunawaeleza kwamba huu ndio utaratibu wa serikali katika kushughulikia mambo kama haya. Mheshimiwa Naibu Waziri, migogoro iliyosikilizwa kupitia ofisi ya ardhi mkoa kwa mikutano tuliyoifanya katika halmashauri ni 147, ambayo nayo pia utaona mingi ni ya fidia na uvamizi, na hata hii unayoiona ni ya uvamizi, ukiitrace sana nayo pia ni ya fidia, kwa sababu utakuta mtu kapewa na halmashauri kaenda kujenga, yeye anamteng kama mvamizi, kwa sababu lakini ni kwa sababu hajapewa fidia na shughuli eneo bado ni la kwake. Mheshimiwa Naibu Waziri, pia tumeshughulikia migogoro ya mipaka kama ya wilaya ya Igunga na wilaya ya Kishapu ambayo of course tulienda kushughulikia, lakini haujafikia mwisho kutokana na hawaja kubaliana katika wilaya ya Sikonge. Lakini pia kuna eneo la Mihayo na Uhuru ambao pia kulikuwa na mgogoro tukaushughulikia na palitakiwa kujengwe kituo pale cha umeme nadhani. Kwa hiyo pia mgogoro ulishindikana kwa sababu tulikuwa tunaandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi. Lakini pia kijiji cha Uyui Ihumwa tumeshughulikia mgogoro huu. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika mikakati yetu ya kupunguza migogoro ya ardhi, ofisi ya ardhi mkoa tutaendelea kufanya mikutano ya kusikiliza migogoro kwa kushirikiana na wakurugenzi katika kila halmashauri kama tulivyofanya katika mwaka wa fedha uliopita. Aidha, pia tumekuwa na utaratibu wa kusambaza fomu, zinakuwa ni fomu zile zile za nini Kumbuka kwa Waziri, lakini tunazisambaza ili kukusanya maoni, alafu tuna kukusanya malalamiko na tunashughulikia katika level ya mkoa. Lakini pia tumekuwa tumepanga utaratibu mmoja katika migogoro ya ardhi. Kuna migogoro alafu kuna malalamiko, na malalamiko mengine yanasababishwa na watu kutokuwa na elimu. Kwa hiyo tunajitahidi kutoa elimu ya mambo ya ardhi, lakini pia tunaona ni sahihi tukishirikiana na watendaji kuwapa elimu ya ardhi na baadhi ya miongozo ili watatusaidia kupunguza baadhi ya malalamiko ambayo sio lazima yafike kwa mkurugenzi au kwa kamishna wa ardhi. Lakini pia malalamiko ya urasimishaji, kwa pamoja na halmashauri tumesema kwamba tutaendelea kupima sehemu zote ambazo tayari watu wana fedha ziko kwenye akaunti, maanake kilichoshindikana ni kampuni kwamba hawana kampuni ya upimaji. Sisi tuko tayari kupima kama tulivyofanya Kaliua. Kuna sehemu mkurugenzi alituita, kuna vijiji pale, nadhani mheshimiwa mbunge anajua, kuna Uganza. Tulienda kwa kushirikiana na mkurugenzi, tulifanya urasimishaji Uganza na hii iligharamiwa na mkurugenzi. Kwa hiyo tulitoa tu watumishi huku kwa sababu yeye hana mpima. Kwa hiyo tulitoa wapima huku, tukaomba maafisa mipango miji kutoka manispaa, wote tukawaweka timu moja, tukawapeleka kule. Kwa malalamiko ya urasimishaji pale, kushiriki katika vikao vya mitaa, pia tunawaambia baadhi ya wenyeviti wanapokuwa na mikutano ya mitaa watualike ili tuweze kutoa elimu. Mheshimiwa Naibu Waziri, changamoto za ujumla ni upungufu wa watumishi, ili tunachokifanya ni kama ninachokisema hapa kwenye Uganza, hakituzuii kufanya kazi zetu. Inapotokea halmashauri hawana mpima, hawana afisa mipango miji, tunawachukua wa mkoa au tunachukua halmashauri yoyote, tunamuomba, tunawapeleka kule. Lakini ufinyu wa ofisi tayari tumeshapatiwa jengo na tulifanya ukarabati. Migogoro ya fidia kama nilivyosema, ambayo ndio mingi, tumeshasema tunazitaka taasisi kurudisha, na tumezishauri halmashauri kupima maeneo mbadala ili kuwapa viwanja mbadala kwa vile viwanja ambavyo, na mara nyingi migogoro hii ni kwamba halmashauri wamepima viwanja, wamewapa wananchi wengine, wananchi hao hawajui kwamba halmashauri haikulipa fidia, kwa hiyo wanaanza kujenga. Kwa hiyo hata mtu akija kulalamika, tunamwambia option ni kupewa viwanja mbadala, kwa sababu huwezi kumbomolea yule ambaye ameshajenga. Lakini changamoto nyingine ni kasi ndogo ya ununuzi wa viwanja kwa baadhi ya halmashauri na kasi ndogo ya ulipaji wa fedha za umilikishaji pamoja na urasimishaji. Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba pia nizungumzie kidogo maeneo ya wazi. Kwa mkoa wa Tabora pia kumekuwa na uvamizi wa maeneo ya wazi. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya ardhi mkoa tulianzisha mkakati wa kwamba tutatembelea maeneo yote ya wazi na tumeanza na halmashauri ya manispaa kwa kata ya Cheyo na Mpewa. Mfano, tumetembelea jumla ya maeneo ya wazi 58 ambayo tukawagaia na ramani, tunawagaia na ramani watendaji, tunawaonyesha kwamba haya ni maeneo ni open space, ramani zake hizi hapa, muendelee kuyalinda. Mtakapoona mtu anakaribia mtujulishe ili tushirikiane katika kulinda.